Ukikutana naye mwili wote unauma. Watu waelewe vizuri.
Mara tumbo, kichwa, miguu, naweza nikalala nikaja kuamka kesho saa 8. Sijapika, sijaosha vyombo, sijafanya chochote, mwili mzima niko ovyo. Muda mwingi yani hapo mimi baada ya kwenda kanisani yeye namwacha nyumbani.
Ndio.
Mambo yakawa hayaeleweki. Tunapishana mara kwa mara.
Wewe ukienda kanisani jamaa anaoga madawa.
Yeye anaoga dawa, nikawa namwambia lakini
Mkikutana cheche zinatoka.
nikawa namwambia we haya mambo ambayo unayaoga wewe ndio yananifanya mimi niumwe. We ukienda kanisani mimi haya mambo hayatakuwepo tena. Mimi Mungu na haya mambo hayaendani. Nikawa namuelewesha sana.
Hayaendani.
Hayaendani.
Ndio.
Akasema hapana. Ndio hapo nikaa kama vile yani vurugu zikaanza kutokea kwenye yani mimi kati na yetu kitu kidogo tunapishana. Yani nawauka naamua kubeba mabegi iwe ni saa 6 za usiku nataka niondoke. Mama mmoja akajitokeza pale jirani anasali hapa Boko Magengeni pale. Akaniambia huyu binti anajiona yuko sawa lakini hayuko sawa. Yeye mwanaume mwenyewe akaa kama vile kachanganikiwa. Yani wote yani kama wote hatuko sawa. Mama
Wewe na yule jamaa.
Mama akaniambia jiandae twende kanisani. Haya ni matatizo, wewe hauko sawa. Nilikuja Boko namwambia mimi hapa kanisani sipataki, nilikuwa nataka nisali kule. Akaniambia njoo hapa upone, wewe hauko sawa. Ndio nikaja pale, alikuwa na binti yake ambaye ameolewa sijui wapi kule. Akawa tumeongozana, tumekuja tumekaa kanisani. Ibada ya kuona alivyokuwa anaeleza, nilivyokanyaga tu ndani nikaanza kusikia kizunguzungu. Nikawa namwambia yule dada, mimi nataka niondoke hapa kanisani, kuna nguvu za giza. Akaniambia hapo unapona, unapona wifi yangu, kaa hapo utulie. Nikamwambia hapa naondoka. Akaniambia shida nini? Nikamwambia tumbo linaniuma, kichwa kinaniuma. Makwani ndio hali yangu ilivyokuwa hivyo.
Ulikuwa hujielewi.
Akawa ananitia moyo, akanitia moyo wifi, mama ananitia moyo, njoo hapa ndio sehemu ya kuponea. Kufunga nilikuwa siwezi, nilivyokanyaga hapa makwani akawa ananielekeza. Namshukuru Mungu, makwani hawakuniacha, wamekuwa pamoja na mimi. Makwani wa hapa jamani, wanavyoongea mwe mnasikiliza.
Hebu mshangilie Mungu, mtie nguvu.
Amen.
Ulikuwa hujui kufunga, ukaanza kupewa maelekezo na ukaweza kufunga.
Amina.
Nilikuwa siwezi kufunga. Mara ya kwanza mama akaniambia ili upone uwe sawa inabidi na ufunge.
Ndio.
Nikamwambia mama mimi kufunga nitaweza kweli? Akasema jikaze. Tukaja Boko pale bondeni.
Ndio.
Nilikuwa nahisi kutapika, tumbo limejaa, kichefuchefu.
Ndio.
Yaani namwambia mama mimi leo sasa ndo naondoka. Mama anasema ufi, usitamke hivyo.
Uliona unakufa kufa.
Nilihisi kufa ndio kwani.
Lakini bado mzima.
Lakini nilikuwa mzima.
Amina.
Endelea kutuelezea vizuri.
Mara kwani akawa anaeleza ukitaka kupona hapa unatakiwa uwe na moyo, ufate hapo unachoambiwa. Nikaa kweli nafuata, wakiita hizi ibada za kati, kuwa mtiifu, huo nakuja. Makwani ya Kristo nilikuwa nakuja.
Sikilizeni kwa makini.
Nakuja kwa moyo wangu wote. Nasema Yesu, mimi leo naenda kupona. Nataka nipone hizi vita ya ndoa yangu. Basi kama Mungu umenipa huu mwanaume, basi haya mambo yaache ya gizani, ya kuhangaika na waganga, aje kanisani. Sikumaliza muda kanisani hapa. Mume wangu nikaondoka. Siku moja nilikuwa hapa, nilikuwa ibada za kati, ilikuwa Jumatano, nikamkuta nyumbani anakusanya vyote vitu vya kiganga vyote, cheni, anaenda kutupa chooni. Nikamwambia wewe umechanganyikiwa.
Shangilia hapa ulipo.
Ay, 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 ay.
Piga kigelegele.
Amina.
Kwa nini urukiruki?
Amina.
Wakakusanya madugudugu yote.
Yes.
Matakataka yote.
Amina.
Moto ukawaka.
Yes.
Moto ukayachoma.
Amina.
Anaona yapakaliki. Umemkuta anayakusanya. Hey.
Nikamwambia wewe
Watayakusanya wenyewe mambo yao.
Nikamwambia wewe umechanganyikiwa.
Hey.
Akasema mimi nasikia roho yangu nataka niatupe haya tu, nataka niende kanisani na mimi nikamtumikie Mungu. Nikaingia chumbani kwangu makwani.
Hey.
Nikakaa kitandani.
Nikamshukuru Mungu, kasema Mungu kumbe unatenda, hata una miujiza yako Mungu unatenda miujiza mikubwa. Cheki mume wangu leo hii anatupa haya maduda ambayo mimi siku zote nilikuwa siyapendi kuyaona mle ndani. Akioga mimi nakasirika. Alijiandaa Jumapili mapema saa 11 akaamka yeye mwenyewe twende kanisani.
Hebu shangilia mahali ulipo.
Amen. Ay, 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 ay.
Watu wana maombi.
Yeah, yes.
Wewe mume wako mpaka leo umemshindwa kumleta.
Ah. Amina.
Wewe mke wako mpaka leo umeshindwa kumleta hapa.
Ay, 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 ay.
Kwa nini usishangilie wanawake wenye nguvu kama hawa?
Amen.
Yesu anawatafuta wanawake wenye maombi.
Amina.
Yesu anawataka wanawake wenye ushawishi.
Amen.
Yesu anataka wamama ambao hawakati tamaa.
Hey, hey. Amen.
Hebu ongeza nguvu mahali ulipo.
Amina. Amen.
Watu tumesali nao miaka na miaka hapa.
Yes.
Wake zao watu wajui, waume zao watu wajui.
Amen. Hey.
Wewe umeanza kusali lini?
Kutoka hapa akaanza kuwa anajiandaa mapema.
Ulianza lini kusali kwa mzee wa Yesu?
Nilianza mwaka 2024, ilikuwa ni mwezi wa 10.
Mwezi wa 10, within 2 months.
Mwezi wa 10 ndio nilikuja hapa.
Jamaa amesarenda. Watu wamekaa na waume zao miaka na miaka. Wanaumizwa tu.
Ndio akasema anakuja kanisani.
Tunaomba hapa kijasho kinatutoka, akirudi nyumbani anaumizwa.
Hey.
Miezi miwili jamaa amesarenda, na ni mganga kabisa, mimi namjua yule jamaa. Babu yake ni mganga.
Amen.
Nikamwambia usikate tamaa binti. Ukamleta siku hiyo.
Alivyokuja kusalia hapa akasema hapa kuna nguvu kabisa, nilikuwa nasikia kizunguzungu. Mimi kimoyomoyo nikawa nasema amina, hapo ndo napona, vitu vyako hivyo hutovitumikia tena.
Yes.
Kimoyomoyo nafurahia. Alivyosali wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, akapigwa nguvu za kiume akawa hamna kitu.
Kitu hamna.
Sikukata tamaa kuja hapa kanisani kumlilia Yesu.
Mtandao.
Sikukata tamaa kuja hapa. Makuhani, sikukata tamaa. Nasema ukweli, niko mbele za Yesu. Sikukata tamaa.
Kwanza lazima nguvu zile zilizokuwa zinakuumiza kwanza zipigwe. Alafu ndio Yesu alete nguvu ya kwake.
Amina. Yes.
Alikuwa na nguvu ya madawa.
Hey.
Akawa amepigwa nguvu za kiume, kazi hamna tena. Sikukata tamaa kuja hapa kumwambia Yesu, wewe ndio uliyeniunganisha na huyu mwanaume. Kwa nini mimi yote nayapitia? Yesu nisaidie. Nilikuwa na garagara makuhani mashahidi hao wamenipambania sana, na Mungu awabariki zaidi, awainue.
Amina.
Mimi nataka kusema mimi sina cha kuwalipa hao makuhani. Wanavyokuwa wanatuelekeza, jamani tutii. Wanavyokuambia njoo kwenye mfungo, majibu yapo, Yesu anajibu. Haijalishi una dhambi, njoo ungame dhambi zako, Yesu anasaidia.
Amina.
Nguvu imerudi au haijarudi? Umetuacha juu juu.
Baada ya kuendelea na mafungo na ibada za katikati, nikawa napambana sana, nakuja na maumivu makali. Nafunga, nafika nyumbani nakuta roho zake zimemvaa, ananibadikia, lakini sikukata tamaa. Nilisema sio wewe, ile utapona tu. Amepona. Sasa hivi amepona, yuko sawa na kazi amepata. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ah, amina.
Hebu shangilia wewe.
Amen.
Hebu piga makofi na kigelegele cha nguvu.
Amina.
Network zinakamata umeme TANESCO, gridi ya taifa.
Yeah. Ay, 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 ay. Ah.
Yes.